Mimi sijapata ambacho nakitafuta, yani hata robo ya vitu ambavyo ninavihitaji kwenye maisha yangu sijapata.
Okay.
Yeah.
Unatamani ukija kupata kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, wewe mwanamke wa aina gani?
Ni wewe mcha Mungu, japokuwa siku hizi ni adimu sana. Yaani kama chozi la samaki yani. Unajua kwenye dini yetu ya Kiislamu kuna dua ambazo za kunuia ambazo zinafanyika saa 8 usiku mpaka saa 11. Zile dua ni kwa mfano ukiwa unataka kupata mke aliye mwema, kwa hiyo unaweza ukawa unasali, Mwenyezi Mungu, ninaomba mwanamke wa hivi na hivi katika maisha yangu, nataka mwanamke awe hivi awe hivi awe hivi, utapata tu, lakini uwe na imani.
So mpaka sasa hivi umeshaanza kusali kwa ajili hiyo?
Umri wangu wa kuoa bado, of course, bado sana, bado nipo kama FA.
Mnaifanya shawa lakini. Umesema kwamba kuwapata wanawake wa namna hii ni adimu sana, lakini unatamani kuwa na mwanamke mcha Mungu. Manzi ambaye una date naye ni mcha Mungu?
So mcha Mungu, so mcha Mungu, ila so muuni.
Okay, so una planije? Una mpango wa kumbadilisha awe mcha Mungu ama hii ni pita pita tu?
Inategemeana mtu na mtu sasa hapo. Yeah.
Kwa hiyo plani yako kwake ni nini?
Plani yangu ni kama ni atabadilika, unajua, kwa sababu mtu huwezi kumbadilisha ni kwa dakika moja, kwa lazima muende naye aridhie. Kuna vitu ambavyo bado anavitamani kwenye maisha yake kufanya, kwa hiyo hivyo yani itafikia wakati.
Anafanya mchongo gani?
She is a business woman, yeah, ni mfanya biashara.
Amekuzidi umri?
Hapana, hajanizidi umri.
Biashara ziko nyingi. Anafanya biashara gani labda? Isije ikawa ni madawa.
Hamna, anafanya kazi yake halali tu, unajua. Yaani mwanamke fulani hustler, unajua. Yeah.